Rafiki yangu na ndugu yangu Shalom, kuna maneno mawili natamani tuongee siku ya leo. Neno la kwanza, kuwa mtu wa kujifunza. Tafuta maarifa mapya na vitu vipya, jifunze, utafanikiwa. Be eager to learn. Kitu cha pili, hebu acha kushirikisha watu mashauri yako, acha kushirikisha watu mipango yako, acha kushirikisha watu ndoto zako. Watu wataishia kukuumiza na kukuchelewesha na kukupinga. Acha kutafuta wapinzani, acha kutafuta upinzani usiokuwa wa lazima. Ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Mithali ile sura ya 20 mstari wa 18, na Mungu anasema mawazo yakifichuliwa hushindwa, lakini yakifanywa kwa mashauri ya hekima hufanikiwa. Ni Mithali 20:18. Kumbe unapofichua mawazo yako, fikira zako, ndoto zako, hautaweza kufanikiwa. Watu wengi wameshindwa kwa namna hiyo, wamefichua mawazo yao wakapata upinzani usiokuwa lazima na mambo yao yakaishia njiani. Aidha watu wametafuta namna nyingine, wameenda kwa waganga, wachawi, wamezuia au kukukatisha tamaa kwa maneno na kukupiga vita na kuwafanya wachelewe au wasifanikiwe kabisa. Mungu akubariki sana. 2026, hebu simama. Mungu amekupa kitu, chukua hatua, fanya. Mungu atakusaidia, utafanikiwa. Lakini ukianza kufichua fichua, rafiki yangu, hautafanikiwa. Shalom, usisahau kusubscribe. Mungu akubariki sana. Amen.